Swali mwenzangu. Mimi mzima hata sijafa. Ah, Mama Amina, za asubuhi. Mwenzangu umeamka na udobi. Wewe mtoto. Salimia.
Salimia dawa kuchua.
Afu wewe. Muoga wewe. Msela mkubwa wewe. Amina. Umecheka mwenyewe. 25 gawanya 5. Sawa eh? 2 gawanya 5 inawezekana?
Haiwezekani.
Tunaachana nayo, tunaangalia namba ya mbele ambayo ni ngapi?
5.
5 gawanya 5 Tunaiweka moja yetu hapa.
1.
Sawa eh? 5 mara moja Tunaiweka hapa 5.
5.
Automatically itakuja hii ya kutoa. Si ndio? 5 toa 5 0. Haya, mnakumbuka tuliacha mbili ambayo tunatakiwa tuifanyeje?
Tuishushe.
Tunapata jibu ngapi?
20.
20 gawanya 5 Tunaiweka hapa.
4.
Kwa hiyo 25 gawanya 5 jibu ni ngapi?
14.
Nani hajaelewa? Wewe kidole juu kama taarabu hujaelewa nini?
Mwalimu, iweje hiyo 25 ugawanye kwa 5 jibu lake 14?
Aha, sawa. Basi kwa sababu njia hii imekuwa ngumu kwenu, labda niwaonyeshe njia nyingine ambayo ni ya kuzidisha. Sawa? Hii naona imewawia vigumu kunielewa. Tunachukua hii 14 ambayo ndio jibu letu. Tunafanya 14 hii mara 5. Sawa? 5 mara 4 Tunaishusha hapa 20 nzima.
20.
Sawa? 5 mara 1 hamjui?
5.
Tunaishusha hapa chini. Kwa hiyo tunaanza kujumlisha 0 jumlisha 5 Ukichukua na ile 2
5. 25.
Kuna tatizo kwani? Una tatizo gani?
Mwalimu, sijaelewa 25 mpataje?
Aha. Ni swali lile lile alilouliza mwenzako. Sema na hizi pia njia hii pia imekuwa ngumu. Tunaenda kwenye njia ya mwisho kuwaelewesha ambayo ni ya kujumlisha. Msipoielewa hiyo itabidi msubiri giza. Tunachukua 14, 14 tena, 14, 14, 14. Zipo ngapi?
5.
Ehe, tunaanza kujumlisha. 4 jumlisha 4
8. 12, 16, 20.
21, 22, 23, 24, 25. Kumbe rahisi. Naweza kuwa mwalimu.
Naota, naota nadanganywa. Yaani ndugu yangu, naona sasa kazi ushaifanya ya baba yako. Eh?
Habari za sasa hivi?
Sijaziandika.
Mkwizu, nimenyanyasika sana, nimeteseka sana, nimeonewa sana, nimechafuliwa sana, nimepakwa matope sana, nimeumizwa sana, kiasi kwamba nikajiuliza inatokana na nini. Jibu nikalipata kwamba labda kutokana na kazi ninayoifanya. Asubuhi ya leo nilimwandikia barua rais.
Rais babangu ambaye ndo boss.
Ah, baba yako. Asubuhi nilimwandikia barua baba yako kumwambia kwamba naachia ngazi.
Wewe ina maana ulikuwa hujui kama hii kazi unavyosema nimenyanyasika sana, nimeteseka sana, ina maana ulikuwa hujui kama hii kazi ya kuteseka. Ile kazi inaspana, lazima uteseke. Wewe ulikuwa hujui kama hii kazi ya kuchafuliwa, unachafuka na oili namna hii. Wewe ulikuwa hujui hayo yote? Eh?
Mkwizu, Mkwidhu, mkwidhu, mkwidhu. Sikuwa na jinsi.
Kwa hiyo ulikuwa na suruali?
Hiyo sasa utajua wewe na mama yako. Mimi sikuwa na njia mbadala, plan B. Kwa hiyo ilinilazimu tu kufanya hii kazi. Lakini hii si kazi ya ndoto yangu. Unapofanya kitu, fanya kitu ambacho nafsi yako, roho yako, moyo wako umependa.
Ah.
Tayari nimeshaseti mipango ya kazi ambayo naitaka na imetikika. Mimi ndio naenda kuifanya hiyo. Kwa hiyo nimekuja kukujulisha tu kwamba hapa mimi leo sitaki tena, nimekuja kukuaga.
Kwa hiyo unanitambia ama vipi? Maanake ufunguki kinagaubaga, naona unang'atang'ata tu maneno mwanya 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 mwanya.
Nimepata kazi ya ndoto yangu naenda kufanya hapa mimi basi.
Kazi gani?
Mimi ni mwalimu.
Mwalimu?
Mimi ni mwalimu.
Unajua wewe kidogo ndo unanifanya mimi hapa gereji.
Hiyo ndo kazi ya ndoto yangu.
Yaani kidogo. Yaani vitu kama hivi.
Ndio nitoyataka hayo.
Ah.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, mimi mwanzio kuanzia sasa hivi ni mwalimu.
Wacha bwana.
Mwalimu Masemele.
Unajua wewe ndio unaniboost mimi unajua.
Mwalimu nani?
Wewe unajua ndio unaniboost. Mwalimu Masemele. Wewe ndo unaniboost mimi unajua. Yaani unakuwa kama booster za music hizo.
Ah.
Yaani mimi mwenyewe sasa hivi na bonge la mpango.
Ah.
Hey. Unajua mimi mwenyewe, mimi yani nafanya tu hii kazi bure tu. Usipofanya hapa unaweza nyumbani ukakosa ugali wa kula.
Ila kweli.
Yaani nafanya kwa sababu kazi ya baba. Yaani mwenyewe nataka kuwa bonge la mtu yani.
Kwa bongo. Ah, unataka kuwa mnene. Ah, sasa hiyo inabidi wewe unakula vyakula vya mafuta mafuta. Yaani sasa hapo wewe unacheza karibu na mapilau, biriani, vitumbua, kalimati, au kama unafeli hivyo vyote kuna yule mdudu yule wewe unampitia pitia, kuna vibanda vyao special yule. Ukiona mpaka mara wiki hujakuwa bonge, unahamia kwenye nani kile kidebe chao cha mafuta ya kulia, kila siku asubuhi unakuwa unakunywa. Mara wiki tu kibonge unakuwa huyu kama Imuna Bambe. Unakuwa unakatiza mitaani tena mwenzangu unamwagika. Unamwagika tu watu wanapiga mkwizo mkwizo, hata habari huna. Kono huku kono kule unawapungia na wao wanapunga. Unakuwa huyu.
Sikiliza bana nikwambie tuache na hayo. Mimi nataka niwe dancer.
Haya ni shekisheki.
Nataka niende Akudo.
We.
Kama si Akudo, Malaika Bendi pale. Hapo.
Unapiga piga miuno ya uzazi tu.
Au kwa wale madogo wale, maana wale madogo ndio wanajua kuimba ila kucheza wale naona wachezi.
Ah.
Yaani wale ukiingia, ale baba huyo katoka kazini na dada mkononi kaleta dada.
Ah.
Yaani vitu vile baba.
Yaani wewe sasa unakopo kama mwanamke nyonga.
Sio mwanamke nyonga. Sio mwanamke nyonga bwana.
Sasa nani?
Sio.
Kumbe nani sasa?
Mimi nataka kuwa dancer. Nataka kuwa bonge la dancer. Ale baba huyo talalalala mkononi.
Basi nani? Yote hayo 9 11 kuna ile gari ile nilitengenezaga juzi ya yule jamaa nani yule mbunge yule. Japo nimekuja kukwambia naacha kazi, lakini pia nataka na ile hela ile gari nilitengeneza. Mimi ndo naondoka hivi mwenzangu.
Ile gari bwana, hela bado.
Ah, hela bado vipi wakati siku ile nimemuona kabisa yule jamaa anakuhesabia wekundu wa Msimbazi, wekundu wa Msimbazi kibao akakupa.
Sasa ile si ilikuwa advance?
Ah bwana, mimi naomba hela bwana. Mbona unakuwa hivyo kwenye hela bwana? Naomba ile hela bwana.
Ile ilikuwa advance bado level, ukitoka level ndo nitakupa advance ile ilikuwa.
Ah. Kwa hiyo sasa mimi inakuwaje? Mimi siji tena huku.
Nishakumbuka. Nitamtumia mkeo kwenye simu.
Ah, wewe nisikilize nikwambie. Nilishakukataza zaidi ya mara 770 na kukatazaga. Masuala ya kumtajataja mke wangu wakati tunazungumza mimi na wewe sipendi. Nimekuonya mara nyingi sana Mkwizu. Naomba tuheshimiane katika hilo. Nimekukataza kumtajataja, nimekukataza kumsalimia, nimekukataza kumshirikisha kwenye maongezi yetu sisi.
Siku ukipata matatizo hapa gereji, ina maana nisimshirikishe kumwambia hata kama umezimia gari, umezimia umepata tatizo lote hapa gereji.
Mkizimia si mnanipepea, mnanimwagia maji, mnanipeleka hospitali, nimezinduka vipi? Hamna kumtajataja mke wangu bwana, vipi bwana wewe?
Sikiliza basi.
Sasa bwana.
Oya, sikiliza. Unajifanya una hasira mwenyewe na namtumia mkeo.
Umetoka wapi?
Gereji.
Gereji, mbona saizi?
Si nilienda kuaga?
Kwani nimeenda kufanya kazi kule?
Kuaga unaenda wapi?
Ah, wewe naye kwa kupenda kurudisha mpira kwa kipa. Wewe si nimekwambia kuhusu ile nafasi ya kaka ile. Umenielewa vizuri sijui? Ile nafasi lazima niitumie mimi. Si unajua kama kaka Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo wazungu wana msemo wao wanasema hivi, golden chance never come twice. Kwa hiyo mimi lazima niitume, na kwa taarifa yako nafasi kama hii watu wanaendaga kwa waganga wa kienyeji, watu wanaendaga kuloga. Sasa mimi imetokea tu hii bwelele bwelele, acha niende nikajiveshe mimi ukaka.
Kwa hiyo nataka kuwa mwalimu.
Hiyo inafahamika, iko wazi hiyo. Alafu mimi isitoshe mimi nina kipaji cha kweli. Ualimu ni kipaji. Na kipaji mpaji ni Mungu. Wewe unabishana na Mungu?
Sibishani, na wewe umeishia na ngapi?
Mimi
Wewe.
Standard 7.
Kwa hiyo ndio inafundisha.
Ha?
Nafikiri wenzao hawajui.
Wakina nani?
Serikali hawajui.
Labda uwajulishe wewe. Labda uwajulishe wewe. Kinyume na hapo hawatojua. Alafu hayo sio maneno ya kuniambia. Yaani wewe unachotakiwa kufanya mimi kunijaza upendo, kunitia nguvu, kunipa moyo, kwa sababu ninachoenda kukifanya ni cha maana. Nikifanikiwa umefanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa unipe nguvu na unipe baraka zako. Hivyo unavyofanya fanya hivyo maana yake mimi unanitia gundu. Usiwe hivyo. Na ukiwapigia serikali maana yake wewe ni mbea. Haya, wewe Mwakajumba, wewe Mwakilasa, wewe Mwashiuya. Usiwe hivyo bwana. Sambaza upendo, nitie nguvu na matumaini mwenzako. Naenda zangu ndani.
Eti kesho naondoka. Naenda kuwa mwalimu. Uende wapi? Alafu mimi nabaki na nani?
Kwambia mimi nitaka kuwa mwalimu, wewe unanibana bana bwana. Mwanangu, wewe twende.
Nini ndio unaniacha? Unaniachaje mimi jamani, unaniachaje?
Na kuachaje vipi sasa mimi sasa mimi sitaki kazi zingine.
Hii unaweza kufundisha elimu lakini mbona uko hivyo wewe? Kwa mwalimu, mwalimu utakuwa wewe, mwalimu utakuwa wewe. Uende gari kwa mwalimu. Darasa yenyewe umeishia la 7. Na ukija utakutana na mwanaume mwenzio ndani huku.
Mtoto. Mtoto. Nyamaza usilie, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza, unalia nini? Nyamaza usilie, niambie unalia nini? Umepoteza hela ya mama. Alikutuma eh? Basi nyamaza usilie mimi. Umepoteza shilingi ngapi hela ya mama? Basi nyamaza, nitakupa 1000, sawa? Ah, nyamaza usilie. Nyamaza basi mjomba, nyamaza. Nakupa 1000 ukampe mama eh? Usichapwe eh? Ah, chukua hii. Chukua hii asikuchape, ampelekee mama hiyo, sawa? Ah. Nini tena? Sio hapa 1000 kampe mama jamani. Ah, kampe, nyanyuka, nyamaza basi. Eh? Hebu nyanyua kichwa. Ah, niambie nini? Na ile iliyopoteza kwa 2000. Ah, yani ukijumlisha na hiyo niliyokupa mimi. Kwa hivyo nitaka 2000. Basi nyamaza, nyamaza, nyamaza usilie, niangalie usoni. Nyamaza eh? Nyamaza, nyamaza, nyamaza usilie. Alete hii. Nikupe 2000 eh? Chukua hii 2000, kampe mama hii. Kampe. Ah. Nini sasa eh? Nini? Ungechanganya na iliyopotea. Ndio ingekuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo nitaka 3000 yani. Du. Dogo ananifanya mradi. Kwa hiyo hapo nataka 3000. Ah, nipe hiyo 2000 nikupe 3000. Nipe hiyo. Nakupa 3000 ya pamoja eh? Umesikia anko eh? Nakupa 3000 ya pamoja. Endelea kulia bwege.
Kaka, samahani, sasa hivi saa ngapi?
We dogo, sikiliza nikwambie kitu. Siku nyingine kama unakuwa na shida yako, unataka kumuuliza mtu mkubwa, unamsimamisha, unamwamkia, afu unamuelezea shida yako. Asema una shida gani?
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 7 sasa hivi.
Ikifika saa 8 niambie nikushike makalio.
Unasemaje?
Hujasikia ujeuri?
Ah, wewe kumbe mjomba. Wewe. Eh? Vipi? Namtaka huyu mtoto huyu. Mtoto aliyeingia humu ndani mimi namtaka huyu.
Tatizo nini man?
Eti ananiambia hivi, ikifika saa 8 na kushika makalio, ndio mimi namtaka sasa.
Pole sana man, pole sana. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi saa 8 kasorobo.
Kumbe bado dakika chache tu man. Si ungekaa chini kidogo msubiri aje kushika makalio.
Yaani wewe, yaani umenisemeshaje hapo?
Yaani umsubiri hapo kwenye kiti, ikifika saa 8 kamili anatoka aje kukamata haya makalio.
Wewe nisikilize nikwambie kitu. Ujue muonekano wako, yaani na wewe mwenyewe ulivyo mko tofauti, ushanielewa vizuri?
Peace and love man.
Ah, nisikilize basi. Mimi sipo kama unapofikiria wewe. Mimi mgumu. Nunda. Shababi mgumu chuma. Yule yule mgumu kama chuma yani oi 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 ni mimi.
Peace and love. Oi! Man, peace.
Ushanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo hizo habari unazoniletea wewe sizo. Alafu Unachokifanya ni kumtetea yule mtoto. Mtoto kama yule hana adabu, anatakiwa atiwe adabu, aelekezwe, aelewe mfumo wa maisha watu wanavyotakiwa waishi. Leo analopoka, unavyomtetea kama hivyo unakuwa unaharibu. Samaki mkunje angali mbichi.
Unatakiwa uwe na imani na kuwa na vijana kama wale. Yule ni mtoto mdogo. Hajui alichokitenda.
Mbona anataka mambo makubwa? Mbona anataka mambo makubwa?
Ndio maana sasa hivi naambiwa dunia tandawazi.
Utandawazi eh?
Ya.
Utandawazi eh?
Eh.
Ah, ndio nataka niweke wazi mimi. Na nikimkamata, nishammakisula, nikimkamata atajua, nikimkamata atajua kama baharini ile chumvi imewekwa na mimi au ni uoto wa asili.
Usijali sana. Lakini
Ya man justafai bomblokas.
marasi lazima uwe na amani.
Dada, samahani. Sasa hivi.
Salama.
Samahani, naomba maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Asante.
Nikuongeze?
Hapana dada, na tumbo sio tenki. Asante sana. Hivi hapa ni kwenu au kwako?
Kwangu.
Ah, we mwenyewe kabisa.
Ndiyo kwangu.
Ah, unaishi na nani?
Naishi na mume wangu.
Ah. Mimi napenda kuona watoto wazuri wanaolewa. Napenda.
Nashukuru. Si nishakupa maji au?
Ah. Ndiyo, una roho nzuri sana, u mkarimu kusema za ukweli.
Kuna kingine?
Hivi nyie hapa mtaani kwenu ni wavivu sana kuzaana eh?
Kwa nini unaniuliza swali hilo?
Oh. Ama hakika wewe ndo picha halisi ya Mtanzania. Yaani unaulizwa unapoulizwa. Badala ya kujibu. Anyway, iko hivi. Yaani mtaa wenu tangu nimeuanza huko. Nikaja nikazungurukia huku mpaka nakuja kufika hapa sijakutana na mtoto hata mmoja.
Wewe. Kwa sasa hivi huwezi kumkuta mtoto mtaani. Watoto wote wapo mashuleni.
Ah, shuleni. Ah, safi sana. Safi sana, ninapendeza. Mnapeleka shule inapendeza.
Unataka watoto ah?
Nani? Watoto sio kwamba mimi nataka watoto, ila acha nikwambie tu ukweli.
Ila
Mimi ni mwalimu.
wewe mwalimu.
Mimi naitwa Mwalimu Masemele. Nimetoka mjini.
Mjini.
Kuna shule sasa nimeelekezwa ipo huku. Sasa kuna ramani yangu ambayo inanielekeza shule ninayoenda, sasa ile ramani nayo imefutika. Ndo naenda kuuliza uliza hivi. Kwa hiyo hapa shule iko mbali au?
Hapa shule ipo hatua kidogo.
Ah.
Huku ukinyosha hivyo.
Huku upande wa magharibi.
Ndo huko huko.
Ah.
Ukienda tu huko mbele utakuta shule.
Ah.
Karibu.
Haya, sema asante, sema nimeipenda kampani yako.
Karibu.
Asante. Nikipata shule nitakuja.
Karibu.
Haya mwenzangu.
Jamaa sifa sana huyu.
Sasa hivi jamani.
Poa poa, vipi?
Ah, safi tu. Bwana, naomba kuuliza. Hivi maeneo yako kuna shule eti?
Shule?
Kwa sababu mimi natafuta shule, nimeambiwa maeneo ya huku.
Shule zipo mbili. Kuna moja ipo hapo kwa kina Omari, kuna nyingine ipo hapo kwa kina Halima.
Halima nani tena?
Hapo juu bwana. Au sio ile hapo juu?
Si ya hapa hapo nani hapo ukipita kwa mzee nani sijui kihivi kuna kishule fulani hivi. Kipo hapa pembeni hapa, hapo juu hapa.
Au unasema pale kwa demu wake ya Asani nini?
Asani kashabutua sana na kashaachana naye.
Demu wake Hasani wapi jamaa mumjui na nyinyi ndo zake huyu misifa mtaani aonekane yeye ndo yeye.
Mimi mwenyewe nishapiga kitambo, nishapiga sana.
Unaona wengine hao.
Nyie ngojeni kwanza.
Sana.
Mimi nimewauliza kuhusu shule. Yaani mimi sitaki kujua habari za mademu. Mlitakiwa mimi mnisaidie kuhusiana na shule ilipo niende. Mimi sitaki kujua hizo habari. Yaani mimi ninachotaka mnielekeze tu shule ilipo.
Wewe basi umetukuta sisi tunapiga story au?
Mwambie kwanza ukweli.
Sasa nyinyi yani inavyoonekana nyinyi ndio wale ambao mnakaa mnatumia muda wenu kujadili watu, ndio nyinyi ambao mnadadili
Kuwa na ustaarabu
Sasa wewe kilichokuleta hapa
Unatuharibia ujue.
mwanangu.
Yani sasa yani nyinyi kwa design ninavyoona nyinyi ndio wale ambao hawana kazi wana discuss Diamond na Wema.
mbona tuharibia system sisi, eh? Kwa sisi hatuna kazi.
Wewe jomba vipi kwani?
Nimepiga sana.
Wewe vipi kwani?
Mbona mnamlealea huyu?
Sasa mnamlelea vipi? Mbona unakuwa mpumbavu na wewe?
Kwani wewe unatokea wapi?
Wewe hebu sikiliza.
Wewe ile jinga lile hapo na nyinyi mzee.
Chapa hapa mwanangu.
Baba, baba,
Nama baba.
nakufa, nakufa mimi, nakufa mimi.
Usife baba, usife, tulia. Kufa Mwenyezi Mungu ndo aliandika habari ya kufa. Habari ya kuamua wewe kwamba unakufa mbaya sana mwanangu.
Nakufa kwa sababu naona kama Israeli anakuja kizunguzungu, yaani tumbo limechafuka.
Sio mnachofuka choo si hiki hapa, nikupeleke chooni?
Sijui kama nitapona baba.
Ah. Sasa mambo hayo bwana, mimi haya ndio unanitia wasiwasi. Mbona mimi sinywi chai, silali nikashiba, sili nikashiba, nishauza mashamba, nishauza nyumba zangu mbili.
Oh,
Eh? Sababu ya wewe mimi nakuhudumia mwanangu.
baba,
Weka saa Lakini usikate tamaa, taki binadamu akate tamaa baba, eh?
baba, naumwa sana baba, naumwa.
Unaona sasa hivi anaondoka huyu. Huyu anaondoka. Maana ugonjwa kishafikia anaona sijui Israeli anaona nini? Hivi kama sio mchana saa 6, saa 12 huyu safari. Ngoja jiandae kabisa hapa. Maskini mwanangu. Ah. Sasa siku hizi maharusi mengi. Halo. Mzee Musa. Baba nilikuwa nataka wali sufuria ya shaba, wali mweupe kilo 50 na pilau fanya shaba sufuria mbili za kilo 50 50, itakuwa 150 hiyo. Nyama mapaja mawili ya ng'ombe. Nataka maturubai matatu. Nataka na majamvi kama 50 hivi. Ah, huyu mtoto aleti mwelekeo mzuri, anaondoka tu. Sasa hivi mapigo yanakwenda mbio kama saa mbovu. Mapigo yake ya moyo kama saa mbovu tu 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 tu. Ndio anaondoka baba. Nifanyeni haraka hiyo. Ni wale watu saa 10 wakaenda kuzika, basi huyu wafike saa 10. Wakaenda kuzika wale kabisa. Ah baba asante. Shukrani baba. Ushapoa. Shamwangeji huyu.
Baba naumwa mimi, sijui kama nitapona baba.
Najua mwanangu, hayo ni majaliwa, ukifa wewe na kila mtu atakufa, hakuna anayebakia mwanangu, kwa sababu watu wanasema kila nafsi itaonja mauti baba.
Naona baba, usilie baba, mimi nakufa, nakufa baba.
Sasa unajisikiaje?
Naona kama mtu mrefu amevaa shuka nyeupe animulika na tochi.
Dalili hizo za safari, unaondoka mwanangu. Baba. Huyu anaondoka kweli. Halo. Mchimba kaburi. Fanya baba kaburi la yule mwanangu, simjua urefu wake yule. Fanya la futi 6 kabisa. Kule kule mazikoni malaloni kule. Tengeza huyu mwanangu leo hapo. Mimi nataka akija hapa express tu watu wakamzike. Kwa sababu kushaugua muda mrefu. Kwani jamani?
Mama yangu tamani babangu. Naomba msamehe, mimi sijajua kama hujui utani nisingekutania.
Ni mimi mwenye nyumba.
Shikamoo.
Marhaba, vipi? Kwema?
Kuna mtu ananikimbiza, mbakaji.
Atakubaka wewe?
Anataka kunikaba.
Ah, atakukaba yuko wapi?
Sijui.
Hamna.
Nimempiga bonge la chenga.
Sasa unaenda wapi? Na kuna hujui unataka kama kwenda unajiingilia ingilia katika nyumba za watu. Mimi ndio mwenye nyumba hii hapa.
Mzee basi asante sana kwa kujenga hii nyumba. Asante kwa kujenga hii kona. Asante kwa kunistiri mimi.
Hapo uko salama, uko salama kabisa, una wasiwasi.
Asante. Nashukuru, nashukuru mzee.
Shida yako?
Unistiri.
Ah.
Unistiri.
Basi nikusiri. Wewe unatoka wapi?
Nani mimi? Mimi natoka Dar es Salaam.
Unatafuta nini huku?
Mimi ni mwalimu, naitwa Mwalimu Masemele.
Masemele. Unakuja kufundisha huku? Sasa katika kijiji chetu kuna shule mbili tu. Moja kwa mwisho, moja iko hapo nyuma. Ipi ambayo wewe unakwenda?
Huku juu huku hapo nyuma.
Unabaika, unaelekea wewe huku.
Mtaa wa pili.
Sasa mbona hupajui na umeshapotea vibaya sana.
Mtaa wa saba.
Na ndio maana umekuja mpaka hapa, umeelekezwa na namna za kisasa. Wewe umepotea, unatakiwa ushughulikiwe. Sikiliza. Nishakuona una matatizo baba. Na matatizo haya ni lazima wewe nikukupigie ramli. Ndio utakuwa sawa sawa, lakini bila ramli wewe bwana umepotea. Ndio maana umeletwa moja kwa moja mpaka hapa.
Ramli. Mimi kwani hiyo ramli ni nini? Maana mimi nitaka kuelekezwa njia, sitaki ramli.
Hiyo ni hekima za kiganga ambazo unajimu. Hiyo unajimu utabiri na kutabiria vitu ambavyo havipo. Uko mbali vinajulikana kwamba wewe una matatizo gani? Oh, kwa nini umekuja hapa na nini? Sawa? Nifuate baba. Nifuate mwanangu.
Utanstiri lakini utanstiri.
Sana sana, njoo. Njoo.
Ndio humu.
Njoo. Karibu mwanangu, karibu. Pita.
Unaishi na kuku kumbe. Unaishi na kuku.
Mimi eh? Hakuhusu wewe. Ya mimi kuishi na kuku bata hakuhusu.
Mbona kuna makorokoro?
Wewe mdadisi sana. Hapa umekuja kwenye kilinge. Na umekuja kilingeni hapa na kuja kuangalia mambo yako. Unasikia? Pale nauliza ngombe na kupeleka kilingeni kusudi tukatazame ramli. Matatizo yako nini? Kwa nini unahangaika? Kwa nini unakuwa na wahaka? Ngoja niwache wenyewe kwanza.
Aya!
Ah. Ah. Ah! Mm. Wow. Mm. Wow. Ah. Mm. Karibu sana. Haya. Weka hapa shilingi 9800. Ndani ya mkoba, weka haraka. Haraka.
9800 ya nini sasa?
Hakuna tiba ya bure.
Da.
Hakuna cha bure hapa.
Da.
Changamka. Fanya haraka sana. 9800.
9800 hela nyingi hiyo bwana.
Nini?
Naweka wapi juu?
Hai, weka ndani hapa.
Huko sogezea huko sasa.
Haya, weka. Hey. Hey. Wewe utakuwa bonge la mwalimu. Utapiga chaki mpaka watu wakushangae. Na walimu wote watakuwa juu yako, watakupenda wewe na wanafunzi watakupenda. Ukiingia teacher, teacher wewe.
Nitakuwa bonge la mwalimu.
Sana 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 kutabiria kama unavyosema mkoba huu hapa. Sawa?
Sawa.
Sasa mimi nitaondoka hapa. Nikitoka hapa utazungumza na kiti.
Wewe subiri, mimi hapa sitaki kiti. Mimi nitaka unielekeze tu shule ilipo. Sasa ukiniambia masala kiti humu nitakaa sana, afu unaondoka unaniachaje humu?
Kiti sio cha kiti cha kukaa wewe. Mimi hapa ni jini, ninaongea kama jini. Sisi kwetu sisi kiti ni yule ambaye anaagua hapa mganga ndio kiti. Sio mimi.
Wewe jini?
Tulia, unakwenda wapi?
Wewe jini?
Sasa wewe usiniguse wewe, sasa mimi na majini, mimi na mambo ya majini.
Sogea, sogea hapa. Wow!
Bwana mimi kwa nini nimezaliwa mimi?
Oh. Oh.
Zaliwa mimi.
Ehe. Hana mbie. Kasemaje jini wangu?
Eh?
Jini wangu kasemaje?
Mimi nilikuwa naongea na jini. Mzee mbona unanichanganya mimi mzee wangu, mimi nimekukosea nini kwani?
Eh. Ah, wewe ulikuwa unaongea na jini.
Da.
Sasa wewe unaongea mimi hapa, mimi ndio kiti.
Wewe ndio kiti?
Ukisikia kiti ni mimi, yule jini.
Ah, kwa hiyo unakaliwa.
Na jini sasa nikalia kichwani afu ndio naongea na wewe.
Ah.
Kasemaje?
Eti kasema sijui niachana kiti. Sasa mimi hapa mimi sitaki kiti. Mimi hapa shida yangu kuelekeza ninapoenda. Sasa akinipa kiti mimi nitakaa sana humu.
Umepona baba tayari. Umepona baba sasa. Tuanze kitu kimoja. Sasa ili usipotee sana. Maana masara ukapotea tena hata shule usifike, weka shilingi 200 hapa haraka haraka.
200 tena.
Weka 200 kwa sababu mkoba nataka nikuambatanishe nao ukupeleke hadi shuleni.
Sasa wewe unataka kubalance.
Weka 200.
Sasa ya nini tena mimi?
Ili mambo yawe mazuri, huu mkoba ukupeleke mpaka shuleni.
Da.
Weka 200 baba.
Unanipurusa tu, unanipurusa tu.
Sasa na ujili bwana kijani bana kweli kweli mbao zangu.
Da. Bwana.
Nilikuwa mna wasiwasi kama umekalia makaa mawe.
Mimi sijategemea mimi.
Wewe ushaokoka tayari, mambo mazuri. Sasa baba sia tutoke uelekee shule.
Tutoke nje sasa hivi.
Tuelekee shule sasa hivi.
Asante Mungu. Tutoke nje.
Twende baba, twende.
Mi tayari.
Mbona una haraka atakunikimbia ni?
Hamna, sikimbii. Sikimbii.
Sasa wewe bwana, mimi nishakutabiria. Wewe utakuwa bonge la mwalimu.
Mimi sitaki kuwa bonge. Mimi nataka kuwa mwalimu mkubwa.
Wewe utakuwa headmaster, mwalimu mkuu. Na utakuwa na mshahara si chini ya milioni kwenda mbele. Huu mkoba ona huu umekuchunuka wewe. Kwa hiyo utakuwa mali yako. Utakuwa unafanya kazi za shule, halafu na wewe unafanya kazi.
Huu. Sasa huu mkoba kikapu.
Kikapu lakini ni mkoba nikifungua hapa wewe ukichungulia ndani macho yataharibika.
Basi sifungue.
Watakiwa utumie huu kidhati mambo ya kuagua. Tu umekuchunuka wewe na mimi pia nimekuchunuka mimi, umekuchunuka wewe mganga mimi, ili mkoba huu nikuachie wewe sasa shughuli zako.
Sasa mbona tunagusishana gusishana manyoya mara kwa mara bwana?
Sikiliza, mimi ninaye mtoto ningeweza kumpachika mkoba, lakini nikimpachika mkoba kwa akili zake mbovu za 50 rasi 50 majeruhi zinaingia zikitoka utamuua mkoba. Kwa hiyo mkoba umekufaa huu.
Ah bwana, sasa mbona unanigusisha manyoya sasa? Mzee, nisikilize nikwambie kitu. Mimi kutoka kwangu huko kuja hapa isiwe shida, umenielewa vizuri? Nimeingia humu vizuri tu na shida zangu, nimekuelekeza ninachokitaka mimi. Nimekwambia nataka kuwa mwalimu, nifundishwe, nipendwe, na huko ninapoenda nimepotea njia. Wewe ukaniambia kwamba utanielekeza. Tumejadili ndani, tumetoka hapa nje ili uje unielekeze njia. Sasa hayo mambo ya mkoba, sijui lazima majeruhi, sijui nini, mimi hayanihusu. Umenielewa vizuri? Ninachotaka mimi ni kuwa mwalimu mkubwa kama unavyojua nilivyokuambia na unavyonihakikishia, niweze kunielekeza njia hapo niondoke. Hasa mambo hayo hapo hayo mimi hayanihusu tena mzee, mbona hivyo?
Unazingua.
Nazingua nini sasa mzee bwana, mbona hivyo bwana?
Mkoba unautaka.
Kama vipi mimi naondoka bwana. Wewe vipi?
Unaondoka?
Ndio.
Kwa jeuri eh? Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, hapa panaitwa mtakuja. Bora ushaingia hapa wewe, hapa lazima urudi hapa, wataka utaki wewe tayari sio kwa mwanangu hapa tayari. Pumbavu.
Tumeshaelewana eh? Kwa hiyo sasa hivi mtarudi manyumbani, mkishafika nyumbani mtaacha mifuko ya madaftari, mtaelekea msibani. Tunaelekea wapi?
Msibani.
Tumeelewana?
Ndio.
Walimu wote washatangulia na baadhi ya wanafunzi wenzenu. Darasa la 4 inabidi Jumatatu muje kufanya mtihani. Kwa hiyo kila mmoja aje na shilingi 500 ya mtihani. Sawa?
Ndio.
Darasa la 6 na la 7 mtaingia mida ya saa 6. Tumeshaelewana?
Ndio.
ili kuwapisha wenzenu wafanye mitihani. Tumeelewana? Maanake madarasa yote haya yatatumika.
Ndio.
Tumeshaelewana?
Ndio.
Na kwa sasa hivi kama nilivyowaambia, nitaenda kujiandaa na ili pia kwa
Subiri mwalimu. Subiri. Ah. Ndo hapa hapa. Itakuwa ndo hapa. Ndo hapa hapa. Hata mazingira yanaridhisha, ndo hapa. Barua. Ni hapa kabisa. Ni hapa. Mazingira. Sasa hizi mwalimu mwenzangu.
Salama tu, karibu.
Asante. Hamjambo watoto. Malizeni mwalimu. Mi mwalimu. Marahaba. Wameniita mwalimu. Au usiniambie nimepotea. Please. Tafadhali usiniambie nimepotea. Nimepata shida mimi. Na roho. Mimi ni mtoto wa mwanaume mwenzio. Usiniambie nimepotea. Nakuomba. Nipo chini ya miguu yako.
Umekuja hivyo?
Ya, ndo nipo hivi. Nipo hivi na begi langu hili hapa la vifaa vya shule, begi langu la. Mama, mama, mama mtuma. Mamangu.
Wewe mchezo wa kunywa kwa mashamba ya watu wewe. Nitakukata kichwa. Fala.
Mkuu, kwani wewe ni mwalimu?
Huyu ni mwalimu wenzetu.
Mwalimu, nimekumbuka. Kuna sehemu nilikuwa nafaulisha mzigo ndio nitakuwa nimelisahau pale pale.
Huyu ni mwalimu wenzetu.
Uko sawa kweli?
Tumeshaelewana eh? Kwa hiyo tufanye hivyo sasa hivi mtarudi manyumbani wote tujumuike msibani, sawa?
Ndio.
Haya. Sasa mwalimu.
Sala, usisahau kuniletea Jumatatu.
Za asubuhi majirani zangu. Mimi jirani yenu mpya naitwa Mwalimu Masemele. Masemele. Message sent. Nikaoge sasa.
Kwa hiyo huyu jamani ni mwalimu wenzetu. Sawa? Anaitwa Mr. Masemele.
Masemele, Masemele.
Tutakuwepo naye hapa katika kipindi chote cha maisha yake. Sawa? Labda itokee swala lingine la yeye kuhamishwa hapa na kupelekwa sehemu nyingine.
Sawa sawa, nimefurahi kuwafahamu, nimefurahi.
Nashukuru pia. Karibu sana.
Ndiyo, ndiyo. Lakini mkuu, ndugu yangu, hawa ni nimewafahamu ni walimu wenzangu, lakini sijajua wao majina yao, masomo wanayofundisha. Itakuwa vyema nikifahamu na hilo.
Mi naitwa Madam Dina.
Ah, Madam Dina.
Na niko hapa
Fundisha English au Kiingereza.
Ah, peke yake.
Ndio. Na masomo mengine vile vile, lakini sana sana ni Kiingereza.
Ah, sawa sawa.
Karibu sana.
Asante, asante.
Na mimi naitwa Madamu Ashura
Na Madamu Ashura.
na nafundisha somo la Kiswahili na science.
Ah, asante, asante.
Karibu sana. Karibu.
Nimefurahi kuwafahamu.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Haya.
Unajua hamna kitu kikubwa kama kushirikiana. Umeona? Sababu nyinyi mkinionyesha mimi ushirikiano na mimi nikiwa naonyesha ushirikiano tunakuwa tumeshirikiana.
Kweli.
Umeona? Mkiniheshimu nikiwaheshimu tumeheshimiana. Mimi nikiwapenda na ninyi mkinipenda na kwa tumependana. Vivyo hivyo mkinitii na mimi nikiwatii.
Haya.
Karibu.
Kwa hiyo tutakuwepo naye hapa. Sawa?
Sawa.
Mwalimu Masemele, ni somo gani ambalo unalimudu sana na unaliweza ki ndani kabisa?
Mimi ni mtaalamu wa hisabati.
Hisabati. Good. Vizuri, maana hili ni moja kati ya tatizo pia hapa shuleni. Na hisi tatizo hili lishapata mfumbuzi.
Yaani hesabu ni limeisha kabisa.
Sawa.
Yaani mi nuksi. Huko nilipotoka wananiita hatari.
Sawa sawa.
Asanteni, asanteni.
Karibu.
Kikubwa ni ushirikiano tu, kama raia vile wanavyoshirikiana kupiga mwizi. Bwana, mwenye mafuta, mwenye pila, unashangaa tu mwizi kavalishwa pila kawaka, ingawa mwashaji hamjamuona. Lakini mwizi anateketea muda huo.
Sawa kabisa.
Lakini zidi ya masomo yao hawa huwa naingia mara moja moja darasani. Inamaanisha kuna baadhi ya masomo naenda kulikava. Sawa, kuna darasa hili limelegea somo fulani naingia, darasa hili limelegea somo fulani naingia.
Yaani unalikava material.
Yeah. Kwa hiyo kwa hili pia lisikushtue.
We mwenyewe mkali wa nini?
Mimi ni history, Kiswahili, uraia,
History, uraia.
Kiswahili niko sawa. Sawa eh?
Sawa sawa.
Mungeambatana naye ukamuonesha jinsi gani mazingira ya kazi yanavyokwenda hapa shuleni. Sawa?
Mimi ofisini kwangu ndo huko eh?
Ah, sio huko.
Haya hapa, umenielewa? Fanyeni alafu moto utakusanya utaniletea ofisini. Sawa?
Marahaba, mjambo. Shusheni saluti. Kaeni. Leo nataka niwafundishe kuhusiana na hesabu na hisabati. Nini? Hesabu ni namba nzima na hisabati ni aljebra na maumbo. Hesabu ni nini? Na hisabati? Hesabu ambayo ni namba nzima inaenda zaidi na maswali ambayo yanakuwa na mifano yake ya kubabatiza, buba, titi for tati, macho kwa macho. Kwa mfano wewe Bonge, nikikupa maandazi 6 ule, ukala mawili, yatabaki mangapi?
Mwalimu, hayo mandazi yakiwa na mchuzi, sibakishi hata moja.
Mtoto hataielewi. Mtu unamwambia masuala ya hesabu, yeye analeta masuala ya michuzi. Inalalalala tu mule. Wani mpige kiboko yao.
Mbona uli? Yeye linapiga ni hili linaniboa kama nini? Sema unasemeje?
Mke wangu. Msikilize, mimi nipo kwenye kipindi. Sasa kilichotokea hapa, mimi kuna mtoto nimemuuliza ishu za maandazi sita nini, ananiambia mambo ya michuzi. Yaani butu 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 seseseko.
Kwa nini ulivyoenda huko ulikuwa unajua unaenda kufanya nini?
Kwa hiyo nachotaka unisaidie, unipe njia nzuri za kufundisha, yani ili mifano ieleweke kwa watoto ambao hawaelewi kabisa. Nifanyieje mimi?
Toa mifano, uliza maswali.
Au sio eh? Yaani kuendana na mazingira ya kwao yani. Kama wanauza vyombo namuuliza sahani.
Alafu usinisumbue tena. Niko busy.
Sawa, asante. Mwa.
Yaani silipendi hili linaniboa, linaniboa kama nini?
Abduli. Wewe kwenu mnachunga ng'ombe? Nakujua na mara nyingi tu nimesha kukuona unaenda kuchunga ng'ombe. Sasa katika wale ng'ombe uliopewa, labda idadi yake ni ng'ombe 10 umepewa kwenu ukachunge. Machungioni kule kapotea ng'ombe mmoja. Utarudi na wangapi nyumbani?
Mwalimu, kwa ninavyomjua baba, katika ng'ombe 10 akipotea mmoja, unapigwa, unanyimwa chakula na nyumbani unafukuzwa.
Ndio uwezo wako umefikia hapo. Da. Wewe babako kaniomba shilingi 3,000. Mimi nikatoa 10,000 nikampa, atatakiwa nirudishie shilingi ngapi?
Ninavyomjua babangu akurudisha hata shilingi 5.
Na yani wewe mimi nahisi utakuwa hujanielewa. Yaani baba yako kaniomba mimi shilingi 3,000. Alafu mimi mfukoni kwangu hamna 3,000 ila kuna 10,000. Kwa hiyo nilichokifanya nimeitoa ile noti 10,000 nimempa baba yako. Ameenda kutafuta chenji kachukua 3,000 yake. Atatakiwa mimi anirudishie shilingi ngapi?
Mwalimu ndo anakujibu. Babangu mimi ni mtata. Ana rekodi ya kuto kurudisha hela. Mangi duka la jirani anamdai. Baba Joshua anamdai. Mama Halima anamdai hela umeme hadi leo hajampa. Umeona babangu hapo kwa mtata? Na katika 10,000 akurudishi hata shilingi 5.
Wewe, hebu wewe. Unafurahia kipindi gani darasani?
Mapumziko!
Yahe, wataka upate, wajataka usipate. Kwani hivi ni ndugu Obama na Odama? Karibuni basi.
Hii Pamonga. Nye huyu anashangaa mau kuimba eti. Anapenda mapiza mabaga, nyumba nzuri, sofa kujibwaga, demo mzuri toka Upanga, shule zilo toka la kwanza. Anapenda kujita Beyonce, ukimuita riziki hataki, hakawii kumwaga mitusi, demu nuksi miziki ya kosi. Anapenda shule hataki, anapenda kazi hataki, anapenda kuseleleka, leo Sinza, kesho Tabata, anawapa wenye pesa wakati mumewe nyumbani kamwacha, zake yeye anaweza kila lugha di Kiingereza, siku tukamweza kaja mzungu kwake tukamwelekeza. Anapenda vya dezo dezo, anapenda kufosi mchezo, kila siku jahazi mashaus, yeye kwenda kumwaga radhi, anavua mpaka blouse apate mabwana wa hadhi. Anapenda vya dezo dezo, anapenda kufosi mchezo. Baga siku ilibidi utafikiria kesho kiama. Uwezo wote umeumalizia humu. Jamani.
Ona vioja hadi minadata nahisi kutapika anavyopenda ye Utadhani analipwa vioja hadi minadata nahisi utapita anavyopenda ye ni kufatafata, utadhani analipwa.